Yani kutokana na taratibu zetu sisi watu wa huku Pemba, yani kama humu sokoni mara nyingi tunakuja sisi wanaume, tunakuja kwa kutafuta mahitaji wenyewe yetu, tunawarejeshea. Yani wakina dada kwetu sisi kama ni watu wa nyumbani tu tulivyojiwekea sisi kama sisi wa Pemba, sio sana tu kuhangaika hangaika by the way, yani kama kile kipindi cha sikukuu kuna kutafuta vitambaa nini, wao ndio unawakuta sana wao mijini, tofauti na sisi katika mazingira kama hayo. Lakini kwa marikiti ni sisi kama sisi ndio sana tunakuja sana.
Sasa unawezaje kumudu kwamba kujua kwamba kiungo hiki au mboga hii inafaa au inakuwaje yani mwanaume?
Unajua sisi ni maskini huku kwetu, twende mbele turudi nyuma. Kwa hiyo tuna mipangilio yetu sisi kama sisi wenyewe. Yaani unaweza kununua viungo kwa mfano vya wiki moja, unaweza kununua viungo vya siku tatu. By the way unauliza leo natoka asubuhi, kwa sababu sisi tunafanya kazi, ni watu ambao tunafanya biashara nini, wajasiriamali, yani tunajitegemea. Tunaingia kazini pengine saa 3, saa 4. Kwa hiyo kabla ya muda huo tunaweza kuuliza majumbani mwetu, vipi mama, bado kitu gani? Anaweza kuambia kitu fulani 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 ambacho kilichokuwepo karibu na nunua, kikiona vimemalizika vingi ndo nakimbilia sokoni kwa kuja kuwachukulia na kuondoka.
Mnakwenda tu sokoni kununua bidhaa au hata kupika mnapika?
Panategemea totally yetu tunanunua na kupika wao. Lakini kuna siku unajua twende mbele turudi nyuma, eh? Kuna siku wao wanaume wanafanya nini, pia tunaingia majikoni tunapika, kwa sababu mapenzi ndio yanavyotengezwa. Hujui kaka hilo. Ndiyo pia hilo.
Okay.
Aha.
Upo kwenye ndoa kwa muda gani wewe?
Sasa hivi kwenye ndoa takribani mwaka wa pili tena huu saizi.
Ulianza kwenda sokoni tangu ukiwa mdogo nyumbani kwa baba na mama au baada ya kuoa?
Hayo ilikuwa toka awali, kwa sababu ndio mafunzo yetu sisi ambavyo tulivyojenga, kwa sababu unajua unatizama quality, sisi tunarisi vizazi hadi vizazi. Unawatizama wale wazee wako ambao walivyoishi, kama sisi tulivyokuwa wakubwa, baba akiwa hendi anakutuma wewe mtoto, nenda kamchukulie mama yako kitu fulani fulani, lakini mama unamkuta yuko wapi nyumbani. Kwa hiyo hata sisi tulivyokulia tumekulia vile, kwa sababu sisi bado hatujapata watoto, kwa hiyo tunakuja sisi wenyewe masokoni, na sisi hata tunapopata watoto wetu ni kwamba watakuwa wao ndio wanaokuja masokoni, sisi tunabakia majumbani au tunakwenda na shughuli zetu, wao wanatuwakilisha sisi. Si unajua kama mtoto mkubwa katika nyumba yeye ndo kama